Bora chako cha matangazo ni NYTV. Tunaripoti kutoka wilaya ya Kilombero na hapa nipo katika kanisa la TAG la Nyandeo ambao linapatikana katika kijiji cha Mkamba, na tuko hapa kwa ajili ya tukio ambalo litakuwa likifanyika mahali hapa la kuadhimisha miaka 50 ya kanisa hili, lakini pia na uwekaji wa jiwe la msingi. Na makamu askofu mkuu wa kanisa la TAG mchungaji na Dr. Magnus Mwiche ndiye atakayekuwa akiweka jiwe la msingi na atakuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya miaka 50 ya kanisa hili la TAG Nyandeo. Ni NYTV tumepata neema ya kufika katika wilaya hii ya Kilombero katika kanisa hili la TAG la Nyandeo ambalo linapatikana katika kijiji cha Mkamba ili kushuhudia tukio hili ambalo litakuwa likifanyika mahali hapa. Kwa maana kanisa hili litakuwa linatimiza miaka 50, lakini pia watakuwa wanaweka jiwe la msingi la kanisa hili ambalo limejengwa mahali hapa. Nikusihi mtazamaji wetu ambao unaifuatilia NYTV uweze kufuatilia tukio zima ambalo litakuwa likikujia mubashara kupitia chaneli yetu ya NYTV.
JC.
Naam, kama ambavyo nimekuambia ni sherehe za kuadhimisha miaka 50 ya kanisa hili la Nyandeo ambalo linapatikana katika wilaya ya Kilombero. Tayari washirika wa kanisa hili wamekwisha kujipanga hapa kwa ajili ya kumpokea mgeni rasmi ambaye ni askofu, ni makamu askofu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, Dr. Magnus Mwiche ndiye atakayekuwa mgeni rasmi wa maadhimisho haya ya miaka 50 ya kanisa hili, lakini pia na kuweka jiwe la msingi katika kanisa hili la TAG la Nyandeo linalopatikana katika wilaya ya Kilombero. Nikusihi endelea kuitazama NYTV, uendelee kufuatilia matukio ambayo yatakuwa yakijiri kutokea hapa wilaya ya Kilombero, kanisa la Nyandeo Christian Center.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Oh, mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Umepita, umetuvusha, tumeona mkono wako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona.
Msafara wa washirika sasa unaelekea barabarani kwa ajili ya kumpokea makamu askofu mkuu Dr. Magnus Mwiche ukiongozwa na wachungaji ambao ni kwa mbali kabisa unaweza ukaona gari la makamu askofu Magnus Mwiche likiingia na washirika wakilipokea kwa shangwe kabisa. Msafara tayari unaanza kuelekea kanisani kama unavyoweza kuona. Msafara tunaliona gari ambalo limetangulia mbele ikiwa inaelekea kanisani kwenye maadhimisho ya miaka 50 ya kanisa hili la TAG Nyandeo ambayo inapatikana katika wilaya ya Kilombero. Hizo ni nderemo na shangwe kutoka kwa washirika wa kanisa hili la Nyandeo ambao wamefika kumpokea makamu askofu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God ambaye sasa anaingia katika eneo hili la kanisa ambalo liko hapa katika wilaya ya Kilombero. Endelea kuifuatilia NYTV Uweze kupata matukio haya na tukio hili zuri kabisa la kuadhimisha miaka 50 ya uwepo wa kanisa hili la TAG hapa Nyandewa katika kijiji cha Mkamba. Na mtazamaji wetu, tayari askofu anashuka kutoka kwenye gari akipokelewa na mwenyeji wake Askofu Ngilisi wa jimbo hili kabisa la Kilombero. Kama unavyoweza kuona hapo mtazamaji wetu, askofu anapokelewa na wenyeji wake hapa, wanapeana mikono wakimkaribisha katika maadhimisho haya ya miaka 50 ya kanisa hili la Nyandeo linalopatikana katika kijiji hiki kabisa cha Mkamba.
Basi wakati huu yeye atatufungulia shughuli yetu inayokwenda kufanyika mahali hapa. Karibu sana mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu na makamu askofu wa jimbo ndugu Emilian Simbani atufungulie ibada yetu.
Tuombe. Mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wetu mkuu sana, tunakuabudu, tunakuheshimu na tunalitukuza jina lako kuu sana kwa matendo yako makuu ya ajabu unayofanya katika kanisa letu la TAG. Asante Bwana kwa ibada leo ambapo Mungu umemleta mtumishi wako makamu wetu askofu mkuu wa taifa letu. Na sasa Bwana Mungu, naanza ibada hii, tunalika uwepo wako, utukufu wako na nguvu zako zikafunike ibada hii yote. Asante Bwana kwa mambo makubwa Mungu unakwenda kufanya katika ibada hii. Katika jina lako Yesu mwana Mungu aliye hai, ninaomba hana kushukuru. Amen.
Asante. Basi baada ya kufunguliwa ibada yetu, nitaomba basi wote tuweze kuungana pamoja sasa kuendelea na ibada yetu iliyoko mbele yetu. Asante na Mungu awabariki sana. Niweze wakati huu kumkaribisha baba yetu makamu askofu mkuu ili apate kuendelea.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana na kwa pamoja tunatenda makuu. Amen. Mpendwa askofu wetu wa jimbo na kamati yako, waangalizi na kamati zenu, wachungaji wote, leo ni siku maalum ya kihistoria kabisa kabisa kabisa. Kuwepo hapa kwenye kanisa hili ambalo leo lina siku ya kuzaliwa, lina miaka 50, lakini pia tunakwenda kuweka jiwe la msingi. Hakika huyo ni Bwana. Asante sana, asante sana. Wakati huu sasa tunaanza na ibada ya kuweka jiwe la msingi, na baada hapo tunakwenda kwenye ibada ya miaka 50. Yaani maajabu sana haya, maajabu sana. Ni ibada mbili katika moja. Yaani haya haijawahi tokea hii. Hakika jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Inaitwa nini? Inaitwa Nyandeo. Inasema jimbo la Morogoro Kati, New Kilombero Christian Center, majira mapya Nyandeo. Kweli haya ni majira mapya. Jina limefanana na tukio. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunamshukuru Mungu sana. Naomba sasa tuelekee, naomba mchungaji askofu mwenyeji hapa tuelekeze wapi jiwe la msingi, tuende tusogee, na washirika wote tukae karibu karibu hapa, tuianze ibada yetu ya kuweka jiwe la msingi hapa. Ehe. Sante sana. Sante sana. Si naanza, tuanze kwenye ibada hii. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Ee Bwana, utuokoe, twakusihi. Ee Bwana, utufanikishe, twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabariki toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake, kwa maana fadhili zake
Ni za milele.
Amen. Sasa tunakwenda kupiga dua ya kuweka jiwe la msingi. Nitakuwa ninaongoza na wote tuliopo hapa tutakuwa tunaitikia. Tutakuwa tunaitikia tukisema hivi, tunaliweka jiwe hili la msingi. Hebu tujaribu.
Tunaliweka jiwe hili la msingi.
Haya. Kwa ajili ya jengo la kanisa ambalo Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Wote
tunaliweka jiwe hili la msingi.
Kwa sauti ya kutosha na yenye furaha.
Tunaliweka jiwe hili la msingi.
Kwa ajili ya kanisa ambapo Kristo atainuliwa kama mwana wa Mungu aliye hai. Wote
tunaweka jiwe hili la msingi.
Kwa ajili ya kanisa ambalo litatangaza wokovu kwa njia ya damu ya Kristo iliyomwagika msalabani.
Tunaliweka jiwe hili la msingi.
Kwa ajili ya kanisa ambapo maombi yatafanyika kwa ajili ya uponyaji wa wagonjwa.
Tunaliweka jiwe hili la msingi.
Kwa kanisa ambalo washirika watatiwa moyo kuenenda katika utimilifu wa Roho Mtakatifu.
Tunaliweka jiwe hili la msingi.
Kwa kanisa linalotazamia kurudi kwa Bwana.
Tunaweka jiwe hili la msingi.
Makanisa hayajengwi kwa miti na mawe na manyasi peke yake, bali watu waamini ndio wanaofanya mahekalu ambayo Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Wote tunaliweka jiwe hili la msingi kwa kujiweka sisi wenyewe wakfu kwa Bwana na kwa dhabihu na huduma ya jengo. Tunaweka jiwe la msingi la kanisa hili jipya katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Asante sana. Sasa hebu tulione hili jiwe la msingi kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Injili, na kwenda kukata sasa utepe huu kuelekea kwenye jiwe la msingi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho.
Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Aise. Haya. Tanzania Assemblies of God, jimbo la Morogoro Kati, New Kilombero Christian Center, NKCC, Majira Mapya Nyandeo. Jiwe hili la msingi limewekwa na Reverend Dr. Magnus Muhiche, kaimu askofu mkuu wa Tanzania Assemblies of God, katika maadhimisho ya miaka 50 ya Tanzania Assemblies of God Nyandeo. Jina la Bwana libarikiwe. Tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2025. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asante sana. Basi sasa wakati huu niombe yule aliyewekwa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ibada ya kuweka jiwe la msingi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mkuu mwenye uweza na nguvu, tunalibariki jina lako, tunasema asante Bwana kwa wema huu mkuu ambao Bwana kwa hekima zako zisizopimika na kwa wakati wako ambao Mungu umeona ni vyema ulisimike kanisa lako tena mahali hapa Bwana katika jengo hili. Naomba Mfalme Mungu wa ajabu, tunasema asante kwa wema huu na rehema hizi, nasi tukiamini ya kwamba kila kilichosalia kitakamilika kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru haya yote katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Asante.
Asante sana, asante sana. Naomba mchungaji sogea kidogo. Nafikiri baadaye.
Asante. Basi wakati huu watu wote tutaingia ndani kwa kupitia mlango huu hapa wa mkono wangu wa kushoto, na tunaomba basi mashemasi tayari wameshatufungulia ule mlango. Wakati huo praise team mngekuwa mmeshafika kule mbele kwa ajili ya kuweza kumsifu Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha viongozi wetu, watumishi wa Bwana wakiongozwa na mchungaji kiongozi pamoja na kaimu askofu.
Unaweza ukapiga mikono yako juu namna hii. Mawanda mazuri
Na masikani
niyatazamapo,
huko mbinguni
mawanda mazuri
na masikani
niyatazamapo,
Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Yeah.
Yes, yes. Yes.
Asante, asante sana. Jamani, makofi na vigelegele kwa The Healing Voice, lakini wakiwa na mwinjilisti mmoja matata sana hatari.
Ni Yesu amefanya, ni Yesu amefanya, hatua kwa hatua Bwana amekuwa nasi, hatua kwa hatua Bwana. Everybody sing with me. Amefanya. Ni nani huyo? Ni Yesu. Oh, amefanya. Hatua kwa hatua. Hatua kwa
Washangilie watumishi wa Mungu wazuri hao.